Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Bali yako mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, tumelangu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kukuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo imetufikia muda si mrefu, na ni habari ambayo ya moto kweli kweli bwana. Kuna habari nzito kweli kweli ikionyesha wazi kwamba Kalima Story ameweza kufunguka maneno mazito sana kuhusu penzi jipya hili la Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni maneno gani ambayo Kalima Story ameweza kufunguka juu ya penzi hili na la Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Pia vile vile hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho kwa kubonyeza nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo with Go to the Update. Bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari nzito kweli kweli na ni habari ambayo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuiona ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii, na mimi pia nimekuwa wa kwanza kukuletea habari hii katika masikio yako na upate kuelewa kiundani kabisa maneno ambayo ameweza kuongea Kalima Story siku ya leo. Bwana, tunamfahamu Kalima Story ni nani? Kalima Story ni yule dada ambaye amekuwa akiongea mambo mengi ya wasanii ama mambo mengi ya wasanii wakubwa wakubwa wa hapa Bongo na wasanii wa hapa Tanzania. Bwana, tunajua kwamba huyu ni mwanadada ambaye anahodi akaunti yake ya Instagram yenye wafuasi wengi kweli kweli, na anatoa vitu dhahiri kabisa, vitu ambavyo vipo katika mstari ulionyoka kabisa. Na tunafahamu kwamba Kalima Story ni dada ambaye yule alikuwa ni DJ, lakini sasa hivi takali yake nyingine ni mwana umbea, yani ni mtu yule wa kutoa umbea katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba yeye ndiye mtaalamu wa umbea katika upande huo wa Instagram. Bwana, kuna habari nzito kweli kweli ambayo Kalima Story ameweza kuiongea leo kuhusu swala hili la penzi jipya kati ya Rayvanny pamoja na bebi wake mama huyu wa mtoto wa P-Funk na Majani, P-Funk Majani na Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala. Sasa nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kabla Rayvanny kuwa ajawa na Paula Kajala, alikuwa na bibi mama wake wa zamani ambaye alimzalia mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jaden, ambaye huyu si mwingine ni yule bibi mama wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Faima ama Fahyvanny. Anafahamika hivyo na mpaka dakika hii jina lake ni hilo hilo Fahyvanny, hajaweza kubadilisha bado kwenye akaunti yake ya Instagram na kwenye mitandao yake ya kijamii bado hajaweza kubadilisha jina, anatumia jina hilo hilo la Fahyvanny. Sasa tunaona wazi kwamba baada ya kuachana na Fahyvanny ndipo akahamia upande ule wa binti huyu mdogo kwelikweli mwenye umri wa miaka 19 ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala. Sasa penzi limenogea na penzi limekolea kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi tunaona wazi kwamba alipata misukosuko ya hapa na pale kuhusu penzi hili jipya la yeye pamoja na binti huyu Paula Kajala. Tunaona wazi kwamba alitaka mpaka kupelekwa gerezani kuhusu zile picha ambazo zilivuja kipindi kile kuhusu swala lake yeye kuvujisha picha zile wakiwa chumbani ama wakiwa faraga, wakiwa wanafanya mambo yao ya kiutu uzima. Bwana, sasa Harmonize naye aliingilia kati ili swala, tunaona wazi kwamba Harmonize aliingilia kati ili mradi tu Rayvanny apate adhabu ambayo anastahili kutoka upande ule wa serikali kuhusu swala hili la kuvujisha picha ambazo sio nzuri kwa jamii husika, kwa jamii yetu hii ya kibongo hapa. Inaonyesha wazi kwamba na yeye Harmonize hakupenda hicho kitu ambacho alikifanya Rayvanny. Sasa tunaona wazi kwamba baada ya sakata hilo kuisha, Rayvanny akarudi na mpenzi wake wa zamani, akarudi kwa upande ule wa Fahyvanny, lakini baada ya siku chache zilivyozidi kusogea, tukaona wazi kwamba penzi limekolea upande ule wa Paula Kajala na akaanza kuhamia mazima kabisa mpaka hivi leo yupo kabisa upande ule wa Paula Kajala. Bwana, sasa tunaona wazi kwamba ametangaza mpaka ndoa juzi juzi tu hapa, ametangaza ndoa kwamba yeye yuko mbioni kufunga ndoa pamoja na Paula Kajala ndani ya mwaka huu ama inshallah ndani ya mwaka ujao unaokuja. Ndani ya mwaka 2022 basi mambo yanakuwa mazuri na mambo yanaweza wakafunga ndoa ndani ya mwaka huo. Na tunaona wazi kwamba Rayvanny ameweza kufungua restaurant ambayo restaurant hiyo amemwekea kama akiba ama kama kitu ambacho inaweza kumuingizia pesa Paula Kajala, na pia vile vile amempa uongozi mkubwa katika restaurant hiyo, na Paula Kajala amekuwa kama meneja ama msimamizi wa hiyo restaurant. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Rayvanny amezama kweli kwenye hilo penzi la Paula Kajala. Inaonyesha wazi kwamba penzi limenoga kwa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 19. Bwana, sasa tunamkumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba Paula Kajala alikuwa ni kidato cha 5, lakini sasa hivi bado shule kaikimbia. Hivyo basi shule kaika kushoto kwanza, sasa hivi anadili na mambo ya mapenzi na anadili na mambo ya wasanii. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba penzi limenogea mpaka upande ule wa Paula Kajala limeweza kumchanganya na mpaka kuacha shule kwenye hicho kidato chake cha 5.
Ewa, sasa nimekupa historia fupi ya watu hao watatu ambao naenda kuzungumzia siku ya leo, kabla sijakudondoshea habari ambayo Kalima Story ameweza kuiongelea kuhusu penzi hili jipya kabisa na penzi hili la moto kabisa kuhusu rayvanny pamoja na Paula Kajala. Sasa Kalima Story aliposti leo kwenye akaunti yake ya Instagram akiandika hivi, aliandika hivi, yani leo ndio nimeconfirm kabisa kwamba rayvanny ameanza kumchezea Paula, katika vimoja vya kuchekacheka pale, na pia akaendelea na kusema kwamba yani kamuigiza kwenye video vixen kabisa. Akaweka vimoja vya kushangaa, na pia akaandika kwamba hakuna mapenzi, hakuna ndoa, mwanaume anakupenda mwenye future na wewe hawezi kufanya da. Akaweka na emoji vya kulia kabisa, kuonyesha wazi kwamba amechukizwa na hichi kitendo ambacho amekifanya rayvanny. Pia akaendelea kusema kwamba alafu wimbo wenyewe mbovu, hata ukusikiliza au nogi. Bwana, ameonyesha wazi kwamba kuna nyimbo ambayo rayvanny ameitoa tena kuigusia hapo mbele, hivyo basi kisha tunakuwa mwanzo ni mwisho. Pia vile vile akaendelea kusema kwamba wa maisha bora wimbo ungekuwa mkali kama number 1 tungefly. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba wimbo huu ni mbovu kwa upande ule wa Kalima Story. Inaonyesha wazi, amesema kwamba kama angetoa number 1 basi ngoma ingekuwa kali na watu wangeweza kufly, lakini ngoma ambayo ametoa ni mbovu kweli kweli na watu hawataweza kuipenda. Hii ni upande wa Kalima Story na maoni yake ya Kalima Story kuhusu ngoma hiyo mpya ya rayvanny. Bwana rayvanny ametoa ngoma mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Pambe, ama inaonyesha wazi kwamba ndani humo kuna video vixen ambaye ni bibi mama wake huyu ambaye ni Paula Kajala, na ndani yupo yeye pamoja na Paula Kajala. Kuna mtu mwingine zaidi ya hao wawili tu. Hiyo inaonyesha wazi kwamba rayvanny ameweza kunogesha penzi lake katika nyimbo mbalimbali na kuingiza katika Paula Kajala, kumuingiza katika video vixen, kuona kabisa kama yeye ndiye mpenzi wake na kuthibitisha kwa umma kwamba yeye hapo ndo amefika kama Kigoma mwisho wa leli. Lakini unaona wazi kwamba hata Diamondplatnumz kipindi kile ambacho wanataka kuachana Tanasha Donna Oketch alimuingiza kwenye nyimbo yake na kama video vixen, na pia vile vile mambo akaenda vibaya, na tunaona wazi kwamba kumaliza mwezi wakaweza kuachana kati ya Diamondplatnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia vile vile tunaona wazi kwamba hii ni ishara mojawapo ya rayvanny kwamba ataweza kumwacha Paula Kajala ndani ya mwaka huu, kwa sababu kwa kawaida wasanii huwezi kwamba kumweka baby mama wako katika video vixen wakati wewe unampenda kweli kweli na una nia ya kufunga naye ndoa. Hiyo ni ishara mojawapo ya rayvanny ameionyesha kwa umma kwamba ndani ya mwaka huu anaenda kuachana na Paula Kajala. Je, tusikilizie tuone je ni kweli ama si, kwa sababu sheria na kazi ya taratibu na wasanii inaonyesha wazi kwamba mtu akimpenda mtu hawezi kumweka katika video vixen kwa sababu ya heshima ya kama mke, ya kiheshima kama mama wa watoto wake. Tuna wazi kwamba hata rayvanny hakuwahi kumweka hata siku moja Fahyma katika nyimbo yake yoyote ile. Hivyo tunaonyesha wazi kwamba na mpaka wameweza kumzalia mtoto mmoja hakuwahi kumweka katika nyimbo yake yoyote ile. Lakini kwa nini limekuja kwenye hili swala la video vixen kuingizwa katika upande ule wa Paula katika nyimbo yake hii mpya kabisa ya Pambe? Ye bwana, sasa watu wameshangaa kuna swala hilo likienda katika mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha nayo comment yako kuhusu swala hilo. Wewe unaonaje kwa upande wako, ni sahihi ama sio sahihi? Pia vile hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi bwana, langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace. Bye bye.